Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Yes, mambo vipi? Naamini uko vizuri kupitia akaunti hii kwa sababu umeweza kutazama hii video, ndivyo ninavyoamini kwamba ni mzima. Basi na leo hii nataka nikutolee siri kubwa kuhusiana na wachungaji Freemason hapa Tanzania. Yes, kuna hii jamii wanajiita Secret Society au Freemason. Hawa jamaa, hii jamii imekuwa imekamata kwa asilimia kubwa, si kwenye imekamata kwenye industry kubwa sana. Yaani nikisema industry zipo nyingi, kuna industry ya movie, industry ya mziki, lakini pia hata kwenye upande wa madaktari, mainjinia, yani naweza nikasema inaweza imechukua sehemu kubwa sana ya watu ambao ni wanafanya vizuri katika jamii, basi na wao wakajiita Secret Society. Na hawa watu imani yao iko tofauti na watu wengine, kwamba hawa imani yao ni kama ya kishetani vile. Basi kuna wachungaji kadhaa ambao wapo na wanafanya kazi huko na waliweza kujiunga huko, lakini sasa wakaamua kujitoa kulingana na jinsi walivyoona kumbe tunapotea. Basi iko hivi, wachungaji wawili jijini Dar es Salaam, Askofu Mark Diganyeka na mchungaji Joseph Kenyatta kutoka Kenya, wametajwa kuhusika na jamii ya siri, yani Secret Society au Freemason, baada ya viongozi hao kuwatahadharisha wananchi kujiepusha na kujiunga nao, kwani ni hatari kwa maisha yao ya mbinguni. Kwa nyakati tofauti viongozi hao wa kiroho wametajwa na wananchi kuwa wanajua siri za jamii hiyo, yani ya jamii ya Freemason au Secret Society, kutokana na wao kuwahimiza kumtukuza na kushika mafundisho ya Mungu ambayo ndiyo kimbilio pekee la maisha ya hapa duniani na mbinguni, na sio kuabudu mambo ya shetani, sio kuabudu mambo ya kishetani, sio kuabudu mambo ya kipepo, sio kuabudu mambo ya kichawi. Basi ndivyo ilivyo, mtazamaji. Na huyu askofu wa kanisa la Good News for All Nations lililo chini ya huduma ya Rock Ministry lililopo Mbezi jijini Dar es Salaam, Diganyeka aliweka hadharani kwamba aliwahi kujiunga na Freemasons, na anasimulia jinsi alivyofanikiwa kujitoa katika taasisi hiyo kama ifuatavyo. Alivyojiunga Freemason hivi aliweza kujiunga kwa staili hii. Alisema aliingia huko kupitia chama cha wanafunzi wa Scout na kuanza mafunzo ya kucheza karate akiwa nchini kwao Kenya. Akiwa ndani ya chama hicho alipendwa na walimu wake na kuambiwa anafaa kuwa muumini wa dini hiyo na si dini, yani jamii hiyo inayozidi kupata umaarufu duniani, yani Freemason au Secret Society. Huyu jamaa aliweza kujiunga na Scout. Sasa wasiwasi wangu ni kwamba hii jamii ya Scout kwa watu ambao wameweza kuingia na kutoka au wanaoweza kupata baadhi ya vitu kupitia huko Scout, nafikiri anaweza kujua ni nini ambacho kinazungumziwa. Scout imekuwa ikisema kwamba kuna mambo fulani ambao wanakuwa wanajifunza ambayo si sahihi au ambayo si ya kawaida. Hivyo ndivyo ilivyo. Sisemi kwamba Scout ni pepo au ni ya kipepo au ni ya kifreemason. Hapana, naweza nikaamini kwa sababu hawa watu au jamii hii inakamata sehemu nyeti sana, kwa sababu hata serikali iko chini ya Freemason na baadhi ya mara nyingi inatumiwa baadhi ya vitu za kifreemason. Nikisema hivyo namaanisha kwamba hata kuna nembo ambazo zinaonyesha alama fulani hivi za ishara za Freemason. Sasa iko hivi, anasema huyu jamaa jinsi alivyoonyeshwa chumba cha mafuvu. Anasema aonyeshwa chumba cha mafuvu na nyoka baada ya kuonekana anafanya vyema katika medani ya michezo, alichaguliwa rasmi kuwa kiongozi wa wanafunzi hao na kupewa vazi lenye rangi nyekundu likiwa na nyota 5 na kutunukiwa cheo cha heshima ya juu. Hivyo ndivyo alivyoweza kutunukiwa. Alisema baada ya kupewa vazi hilo, siku moja alichukuliwa na viongozi wa chama hicho na kwenda kufunguliwa chumba kimoja kilichokuwa kimejaa mafuvu ya binadamu kabla ya kuoneshwa kingine kilichokuwa na nyoka wakubwa. Basi hapo aliweza kutazama mafuvu ya binadamu na mafuvu ya nyoka, na pia aliweza kutazama manyoka makubwa. Hivyo ndivyo alivyoweza kusimulia.
Na anasema kwa nini alionyeshwa hivyo vitu? Basi askofu huyo alisimulia kuwa lengo la kuoneshwa mafuvu ya nyoka hao ni kuondoa halali ya hofu kila anapokutana na vitu hivyo, kwani wakati mwingine huwekwa ndani ya nyumba kama mapambo. Basi kuna baadhi ya watu hii imeonekana kwamba wakipamba nyumba zao au ofisi zao kwa kuweka hivi vitu kama mapambo, lengo kumbe ni kuondoa hofu, wawe na nguvu na wawe na uimara wa kutoogopa baadhi ya vitu vinavyotisha zaidi ya hivyo. Na baada ya kuonyeshwa vitu hivyo ndipo akapewa vazi hilo kama mtu mwenye heshima ndani ya chama cha Scout nchini Kenya. Hivyo ndivyo alivyoweza kuingia huko. Yaani unapanda vyeo baada kimoja kimoja, lengo tu wafikie lengo ambalo unataka kutumia wewe, kwa sababu una power au una influence kubwa au unafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo jamii ikikutazama watapata na wao kujiunga au kuona wewe unafanya vizuri, basi na wao inakuwa ni njia moja. Hata ukisema kitu bwana tufanye hiki, inakuwa ni rahisi kwa sababu wewe una power au una influence ya kuaminisha umma. Sababu za yeye kujitoa Freemason, hizo ndo sababu. Alisema aliamua kujiondoa ndani ya taasisi hiyo baada ya kushindwa kukubaliana na masharti yake ambayo aliambiwa kutoa kafara mmoja wa ndugu zake wa karibu, mmoja wa karibu wakiwemo wazazi. Hapo sasa ndipo ilipoanzia kimbembe kwamba inawezekanaje nimtoe baba yangu au mama yangu ambaye nampenda, ambaye amenifanya mimi mpaka sasa hivi nachukua hizi medani, si kwa mimi tu, bali yeye aliamua nicheze mchezo. Basi ndipo ikatokea hivyo mpaka nikaingia huko nikaanza kucheza na kufanikiwa. Kwa hiyo haya mafanikio yangu ni kutokana na wazazi wangu. Sasa kwa nini niwatoe kafara? Aligoma huyu jamaa. Alipogoma kutoa wazazi wake, akaambiwa ajiweke dhamana mwenyewe ili siku akikiuka masharti umauti unamkuta. Alisema akiwa katika mabishano hayo, ghafla alisikia sauti ndani ya moyo wake ikimtaka aende akahubiri neno la Mungu, akatii. Baada ya kutii, huyu askofu wa sasa hivi ambaye ni Askofu Diganyeka alisema wapo watumishi wa Mungu ambao wengi wamejiunga na taasisi hiyo, na ili kuwatambua unatakiwa umakini wa hali ya juu. Alisema kuwa wengi wao hutumia alama ya kuvunja vidole na tendo hilo hufanyika kwa haraka sana. Kuvunja vidole, mtazamaji, nafikiri ndo hivyo vidole. Ukiambiwa huyu jamaa ameweka vidole kama Freemason, hivyo tazama hizo picha, unaweza ukaelewa nini anaposema kuvunja vidole. Na hivi vitu vinafanyika kwa haraka kwa sababu unakuwa katika mzuka fulani hivi, basi unaweza kuwa unashangilia, unafurahia, lakini kumbe upo unaabudu hizo imani zao. Basi anasema alimaliza kwa kusema hadhi, baadhi ya watumishi wa Mungu huvaa cheni za misalaba ambazo ukiziangalia kwa karibu huwa zina nembo ya Freemason. Naye mtumishi wa Mungu kutoka Kenya ambaye yuko jijini Dar es Salaam anajulikana kwa kama mchungaji Joseph Kenya, amekuwa akizunguka vituo mbalimbali vya daradara jijini akihubiri, na hii alifanya sana kipindi cha nyuma mwaka 2010, 2012, 2013 alifanya sana hizo huduma, habari za Mungu na kusema mambo anayoita ni siri za shetani za jamii hiyo. Mtumishi huyo ambaye hajasema amejuaje siri hizo alishuhudiwa na mwandishi wetu akihubiri na kueleza aina ya nguo ambazo zimetengenezwa kuzimu na mtu akivaa huonekana moja kwa moja kwenye ramani na kuzimu. Alisema kuwa hapa nchini kuna wahubiri wawili ambao hawakuwataja majina, wahubiri kupitia kwenye runinga, huponya watu kwa nguvu za giza. Basi kama unaweza ukatazama ni wahubiri gani ambao wanatazama kwenye runinga, nafikiri unaweza ukaelewa ni watu gani ambao wanatazama kwenye runinga. Mmoja yupo huyu mchungaji Lusekelo, Anthony Lusekelo au mzee wa upako anahubiri kwenye runinga. Kuna Gio Davi anahubiri kwenye runinga, na kuna Mama Rwakatare anahubiri kwenye runinga pia. Sasa sijajua ni watu gani wameingia katika kazi hiyo kama kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Aliwataka watu watoe mafungu yao ya 10 na sadaka ili kazi ya Mungu izidi kuenea duniani, na aliwaombea watu wenye mahitaji mbalimbali. Huyo ni askofu.
Joseph Kenyatta. Lakini pia anasema hivi Askofu Kakobe, wachungaji na maaskofu wengine ambao kwa nyakati tofauti wamekuwa wakipinga imani za kishetani. Askofu mkuu wa kanisa la Full Gospel Bible Fellowship Zakaria Kakobe ambaye nafikiri nakumbuka hata kipindi kile cha mchungaji Ambilikile aliweza kukataa na kupinga sana hiyo imani. Lakini mtumishi mwingine Mwingira, John Mwingira, Joseph Mwingira, mtume na nabii wa kanisa la Efata Josephati Mwingira, naye amekuwa akilaani ya mambo ya kishetani kanisani kwake katika mahubiri yake anayotoa katika makao makuu yake yaliyoko Mwenge jijini Dar es Salaam, na aliwahi kumlani mchungaji Mwasapile vile vile kama alivyoweza kumlani Zakaria Kakobe. Imeandikwa katika Biblia kwamba ukipewa bure nawe toa bure, iweje wewe iweje yeye anauza dawa hiyo? Hivyo ndivyo alivyoweza kutoa. Na hii source kubwa yetu ilikuwa imetoka Global Publisher, ilikuwa imepostiwa Julai 3, 2012. Basi subscribe ili uweze kupata mambo mazuri kupitia hapa Siri za Bongo. Lengo letu ni kukufanya wewe uweze kujua, na hizi tunakuletea kwamba tunakuletea hizi story kwamba uweze kujua nini unatakiwa kufanya ili uweze kutenda matendo ya kimungu. Shikilia imani ulionayo. Kama wewe ni Muislamu shikilia hapo hapo, na kama ni Mkristo shikilia hapo hapo. Achana na hizi imani za kishetani. Acha kumwabudu shetani, mwabudu Mungu ili uweze kusimama mbele, uweze kumuona Mungu wako hapo siku ya kiyama. Asante kwa kuwa nami, ni mimi mtangazaji wako Amsadati. Tukutane tena kipindi kijacho. Bye bye.